Hayo mambo yaliyoandikwa kwenye hizi Injili na mitume wakafundisha, tutayakuta humo kwenye hicho kitabu? Ndio. Tusipoyakuta, hiki kitabu hakitufai, wala sio ufunuo wa Yesu Kristo. Lakini nataka nikuambie, nikuhakikishe, kesho itakuwa ni kivumbi. Kesho tutapita kwenye kipengele taratibu taratibu taratibu. Of course, ninapofika mahali ambapo napaswa kufanya vita vya rohoni kidogo kwenye akili yako, tukiangusha kila elimu inayoinuka ijiinuayo kinyume na elimu ya huyu mwenye hiki kitabu, lazima tuibomoe. Tunakubaliana? Amen. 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 Kwa mfano, elimu gani ambayo lazima tuibomoe? Kesho tutaibomoa elimu ya nyota. Elimu ya nyota ni uongo. Ni uongo, na wachungaji wanaofundisha elimu na waonya. Mkinisikia sawa, msiponisikia sawa. Njaa yenu itakuja kuwapeleka pabaya. Nyota, nyota kwenye Ukristo, nyota ndani ya kanisa unawavunjia watu laana, kavunje nje kule. Sawa? Huku ndani huku unamvunjia mtu laana. Mfundishe Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiyo nini? Baraka yake, mwisho wa laana zote, Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo wa uzao wa Daudi, mwana wa Mungu aliye hai. Ukimjia hakuna laana inayobaki kwenye maisha yako. Kama kuna laana kubwa ambayo huwaga ipo, sawa, ni ujinga wa kutokumjua yeye na mafundisho unayowekewa yasiyomuhusu. Hiyo ndio laana kubwa. Mnakusanyana kanisani, unakuta kundi la wamama, kundi la vijana, kundi la wasichana, mmejaa kanisani. Mnafundishana habari za kumwomba Mungu akupe mume, akupe mke. Tutaweuka. Anasema vijana wananiambia, mchungaji, kwa hiyo tusimwambie Mungu atupe mume, amtoe wapi? Umekosa hapa duniani mpaka unamwambia Mungu akuletee. Lakini neno linasema, anaanza kukida maandiko sasa, kuyakeketa. Neno linasema mali na urithi wote mtu hupewa na babaye, lakini mke mwema hutoka kwa Bwana. Wapi? Mimi wa kwangu nimemtoa uchagani, huyu hapa. Sawa? Haya, binti umeolewa? Wewe umetoka kwa Bwana wewe? Wapi? Kwenu ni kwa Bwana? Eh? Kwenu ni kwa Bwana, si nyumbani kwenu. Dodoma ni kwa Bwana? Eh? Si Dodoma. Sasa Dodoma pamekuwa mbinguni. Eh? Wamama mlioolewa hapa, wengine hata tukikuangalia tu hivi, mume wako ndio anayejua mambo yako yote kwamba hujatoka kwa Bwana. Ulitoka kwenye ukoo wa Moleli au ukoo wa Laiza. Mnisamee. Unajua maana ya kutoka kwa Bwana? Maana ilivyokuwa inasemwa kwamba mwanamke hutoka kwa Bwana, maana yake malezi yake, maandalizi yake, kufundishwa kwake, amejifunza Yesu Kristo, amejifunza elimu ya Mungu. Hivyo ndivyo unamchukua kwenye mahusia ya Bwana, unamtoa kwa Bwana, hivyo alimolelewa. Sawa? Sasa ukikuta kanisa alifundisha habari za Yesu Kristo, jiulize unakuwa umemtoa wapi? Kwa shetani. Kama ana mapepo, ukimuoa unaoa na zile pepo. Siku unamvalisha pete hapa kama anaye maruhani, you are putting ring on the maruhani thing. Na mziki wake mkishaingia ndani ya nyumba ndio utauelewa kwamba ama kweli nilioa katika shida na raha. Kwa nini? Hana Yesu Kristo ndani yake. Kwa hiyo tunapokuja huko kanisani tunakuja kufundishana namna ya kumjua mke mwema aliyetoka wapi? Kwa Bwana. Kwanza atakuwa mwombaji. Kwa hiyo vibinti sasa vinakuwa Kanaangalia nani anakaona kanaomba. Yeah! Kakianza kuimba, yeah! Yeah! Yesu anaweza. Yeah! Yote yanatokea hapa mdomoni. Ukishakaoa hutakasikia kanaimba hata ndani ya nyumba Yesu anaweza. Yaani ujue hapo alikuwa anakupanga. Na hii tumesababisha sisi wenyewe watumishi wa Bwana huku makanisani, unaita semina, unafundisha watu namna ya kumpata mke, lazima ufunge ukiwa katika lindo la tatu. Kuna malindo, lugha za kilokole za kuehushana za nini? Anambia lindo la kwanza, lindo la kwanza linaanzaga majira ya saa ngapi? Lindo la pili, lindo la tatu. Lindo sasa likiwa lindo la tatu pale inakuwaga saa 8 mpaka saa 9. Ukiwa umenyamaza kimya, unasikia sauti inasema na wewe mwanangu, mke wako ni Salome. Alafu Mungu ambavyo hajuagi kujiongeza, Mungu anaga connection. Yaani anakufunulia tu yule msichana wapo hapo kanisani kwenu. Yaani ni kuchoshana. Yaani Mungu hawezi kujiongeza akajua ya kwamba na hata pale Sinoni kuna kanisa lingine. Anakufunulia tu kanisa la kwenu Sanawari. Hafiki Sinoni, anakuonyesha tu mle mle Sanawari kwenye fence la kanisa lenu. Unauingia mkenge. Alafu mkishazinguana kabisa akili zikikurudia unasema wewe nini, wewe mwanamke utaniambia nini? Kwanza wewe ni Bwana tu alinilazimisha nakaa na wewe tu ili niende mbinguni. No, tuwafundishe watu kumjua Yesu. Msichana anayemjua Yesu Kristo, hofu yake kubwa haitakuwa mume wake anapomkemea, itakuwa uchamungu wake. Sawa? Ule uchamungu ndio mwanamume anaoutaka. Unaitwa a contrite spirit, roho iliyopondeka, ambayo kama inamheshimu Mungu itakuheshimu tu na wewe, kwa sababu ni kawaida yake, ni mapokeo yake hiyo roho. Sawa sawa, ndio mapokeo yake ya Mungu. Lakini sasa tunajazana makanisani huku tunafundishana hii semina ya wanawake, mnawafundisha wanawake, mwanamke toa huo mzigo. Hivi semina ya ndoa mmeenda kujifunza wanawake kutoa mzigo. Wanaume wanatafuta hela, wana mambo ya wanahangaika na mizigo nafikiri. Haki ya nani? Hivi mnafikiria sasa ndoa zinaharibika kwa sababu wanawake hawatoi mizigo? Nachekesha sana. Ni washauri vijana, ukiona kuna binti anahudhuria semina za hivyo, kaa mbali naye. Unaenda kupakuliwa, yaani au kabinti anaenda kuwa kichomi, utaamini. Kaa mbali. Kwa sababu hawatumii akili. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ni common sense. Sawa? Mkiwa ndani ya nyumba, tumia akili timamu, acha tabia mbaya. Ukiulizwa, yani mkiwa ndani ya nyumba jifunze tu mambo ya kawaida. Sikiliza, hata kama mnapiga story unaweza kujifunza, sio lazima muandaliwe semina. Sawa sawa. Kwa mfano nianze kupiga story labda na kundi la wadada, naambia sikilizeni nyie mabinti, acheni kuzingua nyie. Mnazingua ambaye mkishaolewa mnajifanyaga wa kiroho, mkishaolewa mnazingua nyie. Unaona? Mnazingua, kwanza ni wachafu. Sawa? Hamjui kupika. Kwa hiyo acheni kuzingua. Oh, sasa kwa nini unasema nawaambia hivyo? Kwa sababu mwache kuzingua, kwa sababu mtakuja wanaume watakuja kuwakera. Alafu mwanamume apendagi story nyingi, unakaa hataki. Mwanamume yoyote hataki. Wewe unampigia pigia makelele, unampigia makelele mimi baba yako. Wewe ukimpigia baba yako makelele anakusikiliza. Hapo napiga story na wadada. Naambia wewe makelele kampigie nini? Baba yako. Baba yako alikushindwa. Mimi nikakuoa hapa. Mzee alikutoa kwa heshima zote siku ya send off kwa sababu alikuwa anajua anapunguza nini? Mzigo.
Naongea na mabinti hapo. Mwenye akili ananisikiliza, ananielewa. Naambia kwa hiyo bana, ukiwa ndani ya ndoa zingatia mambo hayo matatu. Sawa bana? Hakikisha una hali tabia hiyo tunaita attitude. Ukinitazama mimi, nitazame kwanza kama mtu. Sio unanifuata mme wako. Mimi sio mme wako, sijaanzaga mimi, sijazaliwa kuwa mume wako. Nilizaliwa kama binadamu. Nitazame kwanza kama binadamu. Kwamba kama nimechoka, ukiniropokea kitu na kunasa kibao. Mimi ni mtu. Umeelewa? Ndio. Baada ya hapo niangalie sasa kama mme wako. Kitu gani kifate? Mawasiliano sasa yawe mazuri, communication. Wasiliana vizuri. Ukiniongelesha usiniongeleshe kwa jaziba. Umeona? Usiniongeleshe kwa jaziba. Kama nimekosea, ukiniropokea, sitafanya nini? Kwa hiyo unapiga tu story hapo mtaani kwanza, sio kwenye seminar. Sawa sawa. Wadada hawatakuelewa. Hawatakuelewa. Lakini unataka kuifanya, yani unataka kuifanya kama unajua kitu cha kwanza. Na hizi semina za hivi wanafundishaga wanawake zaidi, wanaume hawafundishagi hivyo. Anaambia unajua ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Haya, alivyoianzisha hiyo ndoa ilimfanya nini Mungu huyo huyo? Ilimfanyaje? Ilimzingua. Uongo? Yaani kitu kimemzingua Mungu, mimi nitakiweza? Oh, hebu acheni utani bwana. Au mnafikiria haya, kasome Mwanzo sura ya 3 inasemaje? Mwanzo sura ya 3 inasemaje? Bwana Mungu akamwambia mwanamme, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukaacha kutii niliyokuagiza ufanye, ardhi imelaaniwa. Haya, ardhi ililaaniwa kwa sababu gani? Shobo za ndoa. Ni mwanamume unaacha neno la Mungu anaanza kushobokea mkeo. Wanawake oye! Wanawake wamesema hatuji tena kwenye hii semina. Acheni. Nendeni kwenye semina za wanawake. Hivi au shangai semina za ndoa wanajaga wanawake hivi? Kutafuta nini? Wao ndio wanaoa. Si wanaume ndio tunaoa, ndio tunapaswa tufundishwe sisi semina. Na ndio maana hawaolewi, kwa sababu yule anayeanzisha ndoa hafundishwi. Mabrother men wapo tu wamepoa, wametulia, anasema nyie fundishaneni, lakini mwisho wa siku tunaanza upya hapa. Utasubiria mpaka nikutext. Nikikubrutiki lazima kiwewe kikupande wewe. Wanaume oye. Eti niwaulize swali. Kwani dhambi iliingiaje ulimwenguni? Iliingiaje? Iliingia kwa njia ya maarifa. Yule mwanamke alisema alipouona ule mti na matunda yake kwamba unatamanisha kwa macho na unaweza ukamfanya mtu kuwa na maarifa na hekima fulani, akachukua akala, akampa na mume wake. Kwa nini? Mtego wa mwanamume sio namna mnavyovaa. Sikilizeni niwaambie wadada ambao mnataka kuolewa mapema. Mtego wa mwanamume bwana sio mavazi wala sio kutoa mzigo. Mtego wa mwanamume, onyesha kichwa yako inachoma. Kilichomshawishi Adam mpaka akamfuata Eva, ule mti aliokula ulikuwa ni a tree of knowledge. Prove to the man that you know something, he will love you. Yaani kama kichwa kiko tupu tu, unataka yani unajipamba pamba, hatuangaliaji wanja sisi. Tunaangalia nikikuongelesha kitu utanielewa haraka. Sio unapiga piga kona, yani nakuongelesha sentensi mbili imeisha hiyo. Tunafuata mambo mengine. Ukipata mwanamke anayekuelewa haraka hivyo, Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Yaani hata kama hajakuelewa vizuri, hujaongea akakuelewa, yeye anakusoma, Ana maarifa, anajiongeza. Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Ni maisha hiyo. Unafanya mambo mengine. Wewe utawezaje kubeba neno la Mungu kwenye kichwa chako na makelele ya mkeo yamejaa? Wanaume, mjifunze kuwasikiliza wake zenu. Wa kumsikiliza mwenzake ni nani? Mimi nafundisha vita vya kiroho kwa sababu ukijifanya kumsikiliza mkeo kila kitu, shetani atakuja kusema kutokea kwa mke wako siku moja. Hello? Na huo ndio ulikuwa mtego wa nani? Adamu. Yaani wametengeneza miundombinu, wamepangana kule mwanamke na nyoka, wakampelekea maarifa huyu jamaa kwa sababu ndio ilikuwa kawaida yake. Kwa hiyo dhambi hasa, definition ya dhambi is a knowledge of good and evil with no life in it. Ndio maana ya dhambi. Usifikirie dhambi hainaga mambo mazuri. Ina mambo mazuri lakini hayana uzima ndani yake. Kwa sababu uzima ni ule mti wa uzima, ni mti wa katikati. Na watu wanasema Adam na Eva walikula matunda ya mti wa katikati. Ule mti haukuwa wa katikati, wa katikati ulikuwa ni wa uzima. Walikula matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, maarifa ya mema na mabaya. Hiyo ndio dhambi. Kwa hiyo vita vya kiroho ni vita kati ya maarifa ya dhambi, ya ujuzi wa mema na mabaya, na maarifa ya uzima. Haleluya. Wala usiogope, kuna roho hapa amedondokea hapo. Kwa hiyo kuna upako wa hali ya juu hapo. Naomba nimalize hapo. Mmeelewa maana ya vita vya rohoni? Kinachokuingia ndani yako ni maarifa ya nani? Ni mawazo ya nani? Ni elimu ya nani? Umeitoa wapi? Umefundishwa wapi? Mimi nasema hiyo elimu uitoe kwenye Biblia, itoe kwenye walimu wanaofundisha maneno ya Mungu ya Biblia vizuri bila kuyageuza geuza. Hapo ndipo utashinda vita vya rohoni, utakuwa na imani ishindayo. Vinginevyo utapigwa tu, Ibilisi atakugaragaza, kwa sababu mwana wa Adam, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za yule muovu. Moja ya kazi ya muovu ambayo ndio anayoitegemea sana ni udanganyifu. Ndio maana Yesu anaitwa amejaa neema na kweli. Ukitaka kushinda vita ya rohoni, you must instill truth in yourself. Where do you get the truth? The word of God. Amen. Amen. Nasema unamsikia mtu anasema, "Mchungaji, unajifanya unaongea sana una matheolojia yenu. Tembea na roho." Na mshangao huyo roho anayetembeaga kwenye ujinga. Roho Mtakatifu haendagi na ujinga. Anaendaga na maarifa ya Mungu. Sawa? Na ndio maana hata yeye kuja kwake alisemwaje? Atakapokuja huyo roho wa kweli, sio wa udanganyifu, atawatiisha katika kweli yote, katika kweli yote, atawafundisha kweli yote. Sawa sawa? Huyo roho wa kweli. Sawa sawa? Atawaongoza katika kweli yote. Sawa sawa? Atakapokuja huyo roho wa kweli. Sawa sawa? Amen. Hallelujah. Atakapokuja roho wa, atawatiisha katika kweli, atawafundisha iliyo kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafundisha, huwa anafundisha kweli. Kabla hujamfanya Roho Mtakatifu akunenea kwa lugha, hakikisha ni roho wa kufundisha nini? Ukweli. Sikiliza hili neno aliambiwa Timotheo na baba yake wa kiroho ambaye ni Paulo. Aliambiwaje? Mwanangu Timotheo, kaa ukijua ya kwamba nyakati za mwisho, jihadhari, nyakati za mwisho watu wa humu humu kanisani watajitenga na imani. Watajitengaje? Watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Unasikia? Mafundisho ya mashetani. Sawa? Yohana naye akaja akalisema, wapenzi, watoto wadogo, msiamini kila roho. Yaani sikiliza nikwambie, hata Roho Mtakatifu mwenyewe lazima usimwamini kwanza. Kwa nini? Yesu alifundisha usimwamini kwanza.
Roho Mtakatifu simwamini kwanza. Kwa nini? Mpaka aongee. Akiongea tusikilize anaongea elimu ipi, maarifa yapi, ndio tujua huyu ni Roho wa Kristo. Sio mtu anaongea katika Roho Mtakatifu lakini vitu anavyoviongea Yesu hajawahi kuvifundisha. Roho Mtakatifu ya wapi hiyo ambayo inaongea roho? Yani utadhani Yesu alikuwa ni Mkongo. Inaongea roho za nini? Za kupandisha mayenu, kunengua na nini? Ni Roho Mtakatifu, naweza kucheza katika Roho Mtakatifu. No, Yesu hakuaga. Yesu alikuwa hajui Kiringara. Yesu alikuwa hachezi mziki wa Kikongo. Lazima ikiongea roho ya Yesu tusikie lafudhi, tusikie elimu ile ile aliyoiongea Yesu. Ndio maana Yohana akawaambia watu, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni kwanza hizo roho, mzione kama zimetokana na Mungu. Kuna kosa gani? Kuna kosa gani ukimjaribu mtu, mtumishi wa Bwana mkubwa, akiongea pumba haziendani na neno la Mungu? Kuna kosa gani kumjaribu? Kuna kosa gani kumjaribu Pastor Joe akahubiri vitu ambavyo haviendani na Mungu? Yesu alisema, sikiliza, alisema hivi, aliyetoka kwa Mungu huyasema maneno ya Mungu, wa dunia huyasema maneno ya dunia. Hallelujah.